Ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kuja. Kwa majina kamili naitwa Monalisa Joseph Ndala, ni mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimeambatana na waenezi wenzangu. Lengo kuu ni kuunga kauli za viongozi wa chama taifa ambazo zimekuwa zikitolewa mfululizo kwa ngazi mbalimbali siku za hivi karibuni. Ndugu waandishi wa habari, sisi mkoa wa Dar es Salaam, chama cha ACT Wazalendo, tunaunga mkono kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi wa chama taifa za kuitaka tume iliyoko madarakani ijiuzulu na kupisha mchakato wa tume huru uundwe. Ndugu waandishi wa habari, tunaunga mkono na tunasisitiza tume iliyoko madarakani ione ipo haja ya wao kutoka na kupisha tume inayopaswa kuundwa, tume huru iundwe, ili mchakato rasmi wa kiuchaguzi uende kwa haki na kila mtu awe na imani na chaguzi zinazokuja mbele yetu. Ndugu waandishi wa habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 3 alisaini muswada wa sheria ya tume huru ya uchaguzi. Hivyo basi, tume iliyoko madarakani tayari imeshapoteza sifa na inapaswa kujiuzulu ili tupate tume huru ya uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, sisi mkoa wa Dar es Salaam tunaungana na chama na tunasisitiza kwenye kauli za chama ambazo zimetolewa na viongozi mbalimbali kwa ngazi tofauti wa kitaifa wa chama chetu cha ACT Wazalendo. Tunataka mambo yafuatayo. Tunataka muswada wa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa uende bungeni kwenye bunge lijalo. Sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaunga mkono na tunapendekeza muswada huo uwe na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunataka kuwe na ushirikishwaji wa moja kwa moja wa wadau wa kiuchaguzi, haswa vyama vya siasa, kwenye mchakato mzima wa kuandaa karatasi za kupigiwa kura. Jambo la pili, tunataka daftari la mpiga kura lile la kudumu litumike pia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Jambo la tatu, tunasisitiza na tunataka wagombea wawe huru kubadilisha mawakala wao, kuwaleta na kusiwepo na kifungu cha kuwapisha mawakala. Ila mgombea awe huru kuleta mawakala wake na kuwabadilisha kadri atakavyoona yeye inafaa. Hayo ni baadhi ya mambo 10 ambayo yalitolewa hapa hapa siku za hivi karibuni na mwenezi wa chama taifa, na document ipo na wengi mliipata. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tumeona tukazie kwenye haya mambo matatu makubwa ambayo tumeona sisi tunaenda kukabiliana nayo hasa kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Na sisi viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa mikoa mingi huwa tunapimwa kwenye chaguzi za serikali ya mitaa. Kwa hiyo sisi hatutakubali kwenda kwenye chaguzi pasipokuwa na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba tume iliyopo madarakani ione kuna haja na waone kuna umuhimu wa kufanya hivyo kwa kumheshimu rais na kutii mamlaka. Asante kwa swali ndugu Theophil kutoka Jambo TV. Kifungu cha 27 cha muswada wa sheria ya tume huru ya uchaguzi kinawapa kinga walioko madarakani kuendelea kuwepo, na ndio maana tunasisitiza wajiuzulu.